Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia chaneli yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.
Cha kwanza mimi kama waziri wa biashara nilipoingia, cha kwanza kabisa ilikuwa ni kuhakikisha sisi Tanzania hatuendi kwenye meza za mawaziri wa Afrika Mashariki kutetea wao malalamiko yao dhidi ya Tanzania, na sisi wafanyabiashara wetu na wenye viwanda wanazo changamoto wakienda kwenye mipaka na Kenya, mipaka na Uganda, mipaka na Rwanda, mipaka na Burundi. Kwa hiyo tumeorodhesha changamoto zote ambazo wafanyabiashara wetu wanakabiliana nazo na tumekaa nao na kuzibainisha, tumezipeleka kwenye jumuiya ili na sisi wao wasio wanatuletea malalamiko na sisi tunawapelekea malalamiko ya wafanyabiashara wetu ambao wanakumbana nazo mipakani. Lakini pia nimeelekeza maeneo yote ya vituo vya utoaji huduma mpakani. Sasa hivi kuna hotline, ukipita kwenye kituo cha utoaji huduma mpakani hujalizika na huduma, kuna namba ya simu unapiga, na kama una malalamiko unaweza ukatuma email, hata mimi nikaipata. Kwa hiyo tunazidi kuweka mazingira mazuri ya wafanyabiashara wetu kwenda nje ya Tanzania na kufanya biashara, na hiyo ndiyo nia yetu ya serikali. Tusiangalie tu soko la ndani la Tanzania, tuangalie masoko nje ya Tanzania, lakini Tanzania iwe ni nchi ambayo tunazidi kuifanya iwe rafiki, amani ipo, umoja na mshikamano tunao, na sasa uwekezaji mkubwa tunaoweka kwenye miundombinu iwe ni fursa sasa kwa Watanzania kuzalisha bidhaa na huduma kwa ajili ya soko letu, lakini kwa ajili ya masoko ya nje ya nchi yetu. Na ndio maana niko hapa kushiriki. Mheshimiwa Rais wetu ilikuwa afungue mkutano, lakini amemtuma Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa, ametufungulia mkutano na sasa tunaenda kwenye mijadala ambayo mimi kama waziri wa viwanda na biashara ni kutangaza fursa zilizoko Tanzania ili wawekezaji na wenye viwanda ambao wameshiriki hapa kutoka maeneo mbalimbali ya dunia wazidi kujua Tanzania kumenoga, hata kwenye kuweka mazingira wezeshi ya kufanya biashara na kuwekeza. Tanzania tumejipanga vizuri.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia chaneli yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.